Karibu na bila shaka unaelewa kile ambacho kinachoendelea kule katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wanaoungwa mkono na Rwanda ambao waliteka jiji kubwa la mashariki mwa Kongo walisema siku ya jana ya Alhamisi ya Januari 30 kwamba wanataka kupeleka mapigano yao hadi mji mkuu wa Kinshasa, huku Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akihamasisha vijana kujiunga kwa wingi na jeshi kupambana na uasi. Na waziri wake wa ulinzi alitupilia mbali wito wa mazungumzo. Katika ujumbe wa video uliotumwa jana siku ya Alhamisi ya Januari 30, waziri wa ulinzi wa Kongo Guy Kabombo Muadiamvita alisema ametoa maagizo kwamba mipango ya mazungumzo yoyote na waasi itupiliwe mbali mara moja, na mnukuu, "Tutakaa hapa Kongo na kupigana," mwisho kunukuu. "Ikiwa hatutaishi hapa basi tutaishi wafu hapa," alisema Kabombo, mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi. Wakati huo huo, kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi la M23 Corneille Nangaa ameapa kuwa wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kudokeza kuhusu azima ya kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kinshasa. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi huo, namnukuu, "Tuko Goma na tutakaa hapa," alisisitiza Corneille Nangaa katika mkutano na waandishi wa habari hapo siku ya jana. Hii ilikuwa ni taarifa ya kwanza ya umma kutoka kwa M23 tangu wapiganaji hao kuchukua udhibiti wa Goma, ambao unazunguka ziwa Kivu na ambao ni nyumbani mwa mamilioni ya watu mapema siku ya Jumatatu. Nangaa ni kiongozi wa Alliance Fleuve Congo, kundi la kisiasa na kijeshi linalotaka kuipindua serikali ya Kinshasa. M23 ni mshirika muhimu zaidi katika kundi hilo. Lakini katika mkutano huo wa habari uliofanyika hotelini, Nangaa alivaa sare za kijeshi na alikaa katikati ya makamanda wa waasi. Alitangaza mpango wa kuelekea mji mkuu wa Kinshasa kwa lengo la kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Nangaa alieleza wazi kuwa waasi sasa wanatawala Goma na katika masaa 48 yajayo kazi itaendelea ya ujenzi wa Goma ikiwemo elimu ya watoto. Ugavi wa umeme mjini Goma umevurugika tangu siku ya Ijumaa wiki iliyopita na wakazi mji huo hawana maji kwa siku kadhaa. Mtandao wa intaneti nao unafanya kazi kwa mara moja moja. Kwa upande wake, Rais Felix Tshisekedi amesema hatakubali kushindwa kwa waasi na amewataka wananchi wa mashariki mwa nchi yenye rasilimali nyingi kukataa kukubali kutekwa kwa maeneo zaidi na wapiganaji hao. Kutekwa kwa Goma na wapiganaji wa M23 kulitangazwa kama dhihaka kwa historia ya Kongo. Rais Tshisekedi ameahidi kutoa majibu ya nguvu ili kuwafurusha M23 kutoka Goma na amewataka vijana wa Kongo kujiunga na jeshi. Ameahidi pia kwamba serikali yake huko Kinshasa inatayarisha msaada wa dharura kwa binadamu kwa wakazi waliokimbia. Katikati mwa vita vikali vinavyoendelea, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot alisafiri kwenda nchini Kongo kwa mazungumzo. Hali ya sasa haitakubalika na lazima ikome, alisema waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, na kuongeza kuwa M23 lazima ijiondoe mara moja na vikosi vya Rwanda viondoke nchini humo. Wizara hiyo ilisema Barrot anakusudia kuendeleza wito huo katika ziara yake nchini Rwanda. Makundi kadhaa ya waasi yanapigania udhibiti wa maeneo yenye rasilimali nyingi mashariki mwa Kongo, ambapo madini ya thamani kama vile coltan, dhahabu, nikeli, kobati na shaba yanachimbwa. Waasi wa M23 walisonga mbele kuingia Goma siku ya Jumapili iliyopita na kudai kudhibiti jiji hilo siku moja baadaye. Wakati jeshi la Kongo likifedheheka mbele ya waasi, Rais Tshisekedi alikuwa katika mji wa mapumziko wa Davos nchini Uswizi kuhudhuria mkutano wa uchumi wa dunia. Vikosi vya Tshisekedi bado havijakubali rasmi kuiachia Goma na kuna matukio machache yaliyoripotiwa mjini humo. Jiji hilo lenye umuhimu mkubwa kimkakati liko kwenye mpaka na Rwanda.
Wapiganaji wa M23 ni vibaraka wa Rwanda, amesema Rais Tshisekedi. Lakini wakati huo huo Rwanda imekanusha kutoa msaada kwa waasi. Umoja wa Mataifa umeitaka mara kwa mara Kigali kujiondoa na vikosi vyake kutoka Kongo na kusitisha msaada kwa M23. Hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia mtazamaji wa Kajenjere TV. Mimi ni Zainab Mtima. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.